Taswira ambayo tunakumbana nayo katika kijiji cha Butobe ambacho kinapatikana maeneo ya Mumias Magharibi. Hivi jinsi unavyotazama nyuma yangu ni mto Nzoia. Mto Nzoia ni mto ambao umefurika furifuri mpaka pomoni. Hata hivyo kunazo nyumba ambazo zipo karibu na eneo hili, na pia vile vile tumekulia haswa sana.
Ambayo wanaingilia na
Ukiangalia katika upande wangu wa kulia, tupo na wakazi wa eneo hili ambao wanasema ya kwamba maji haya yametokana na jinsi mvua inavyoendelea kunyesha humu nchini, na pia vile vile jinsi taswira ya hali ya anga inaeleza ya kwamba kutakuwa na mvua nyingi zaidi haswa sana wiki hili katika maeneo haya magharibi. Jinsi unavyoona tupo na wenyeji wa hapa nyumbani. Je, watueleze tu ni taswira ipi na jinsi wanataka serikali au hata mbunge ama ule mwakilishi wadi wa Etenje anaweza kuwasaidia. Naam, asante sana mama na karibu. Je, jina lako unajiita nani na hapa ulipo ni wapi? Je, ni kwako ama ni wapi?
Kwa majina naitwa Alice Makoha wa Baraka. Hapa ndio kwangu, na jinsi mvua ilianza wiki ijalo mpaka wakati wa sasa hatuna amani. Hata ukiona mahindi imeharibika na maji inaelekea kupiga kuingia kwa boma, iko kwa geti.
Imeharibika.
Sasa tafadhali nasema serikali mtusaidie, hatuna uwezo mahali pa kwenda. Hili ndilo shamba la baba yetu alituachia. Asante.
Na pia vile vile naona ya kwamba maji yamejaa na uko na huyu mkazi. Je, na wewe jitambulishe hapa ambapo unaishi ni kwako nyumbani au ni mahali ambapo ulikuwa umenunua shamba?
Kwa majina naitwa Jacqueline Maswa. Hapa ni kwangu, na vile naona hii maji imenipatia hapo, sina nguvu hata. Naona hii nyumba iliangusha ile maji ya kwanza iliangusha tena, saa hii naona tena inataka kuangusha mara pili. Sasa sijui nitakuwa aje. Naomba tu serikali nisaidie, sina mahali ya pa kwenda.
Na je, mko na familia ama namna gani?
Tuko na familia iko.
Familia iko.
Familia iko. Na wanaona namna gani kwamba maji yamejaa na sasa sijui, je, mko na mahali pa kwenda ama ni hapa tu peke yake?
Ni hatuna, ni hapa
Na ndugu, hebu jaribu pia wewe kusemezana na runinga yetu ya Entronix Media. Je, wewe kwa mtazamo wako unaitwa nani na hapa ni kwenu ama ni kwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Owino na hapa ni kwetu, nimezaliwa hapa. Naona maji najaa na vile naona hatuna pahali pa kwenda na maji ni mingi inaendelea kuja. Sasa naomba tu serikali tusaidie pahali pa kwenda.
Na pia tuko na mwenzangu hapa. Mwenzangu, je, unajua tumekuwa tukifanya na wewe mambo tofauti tofauti na naona kwamba maji yamefika mpaka pomoni. Je, wewe unasema namna gani kuhusiana na maji haya?
Kwa majina ni Ayub Kweyu. Naona hii maji inaendelea inaenda ikisonga, lakini si leo na si kesho, hawajui ni saa ngapi. Saa yote maji inaweza kufika kwa nyumba. Naomba serikali iwasaidie.
Na ni kilio cha wakazi wa eneo bunge la Mumias ya Magharibi ambalo linapatikana katika eneo la Etenje Ward, na vile vile inasemekana ya kwamba maji haya ya mto Nzoia yanazidi kimo zaidi, manake yanasonga kila kuchao, na jinsi mvua ambavyo inaendelea kunyesha katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba kwamba yeyote mwakilishi wadi ambaye anawakilisha eneo bunge eneo hili la Mumias Etenje Ward iweze kuingilia kati kuwanusuru wakazi wa hapa, manake hawana pa kuenda, ni hapa tu peke yake ambapo wamesalia nayo. Manake hata tukisema kwamba tunawapeleka mahali fulani, na je wao watakuwa wanakula namna gani? Je, malazi yatakuwa namna gani? Hivyo basi mimi kama mwenzangu Papa Chiteri naomba tu serikali na pia wakilishi wadi wa eneo hili la Mumias Magharibi waweze kuingilia kati kwenye swala hili, manake maji yapo wakati wowote maji yanaweza fika katika nyumba zao, na kile ambacho tunataka kwamba ni kunusuru maisha ya wale ambao bado wapo katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Mumias Magharibi, sina mengi, lakini nitakuwa na kuarifu tu kadri jinsi mambo yanavyozidi kuendelea katika eneo hili la Mumias Magharibi. Jina langu Ni Papa Chiteri.